Kama tulivyozungumza siku tulipokuwa tumetoka ndani ya mahakama kusema kwamba tatizo hili litakuwa mpaka mwezi wa tatu kwa tayari tumelimaliza. Tumechukua hatua ya kujaribu kupima swala la yule mwenzetu, lakini tumeona uwezekano wake ni mdogo. Kwa hivyo tatizo lake linahusiana na masuala ya kimahakama huko kwao, sio? Lakini cha pili, tumechukua hatua kuwasiliana na kampuni ya Ojode and Odoto chini ya wakili mkuu Philip Ojode na tumefanya makubaliano mazuri tu na kufanya mkataba ambao kama huu unaoona hapa bwana wa dola 100,000 katika kutusimamia, ambayo itakuwa na condition tofauti bwana kama zinavyojieleza katika mkataba huu. Lakini la pili nitakwambia kwamba hatukubali tu kwa kurupuka, hapana, kwa sababu huyu wakili yeye ana asili ya kuitengeneza kesi hii. Yule ilibidi tumtumie kutokana na hatua za kulisukuma swala katika mahakama ya Afrika Mashariki, kwa sababu uwezo wetu ulikuwa mdogo kwa wakati huo nyuma, sio? Lakini hivi sasa hivi nashukuru kwamba Wazanzibari wengi wamekuwa wameelimika juu ya swala hili na wako tayari kuparticipate kwa kutoa michango na kadhalika. Unaona? Na tunawapongeza, tunaombea dua Mungu awazidishie neema na kheri na baraka, na hii safari tufike kwa pamoja panapo majaliwa kwa salama kabisa na mafanikio juu ya swala la nchi yetu. Kwa hivyo tukakubali kusaini mkataba huo, na vile vile kwa sababu yeye pia atashirikiana na mawakili wenziwe huko, na vile vile atashirikiana na mawakili wengine ambao tuko Zanzibar, ambao tayari wengineo tayari washakuwa appointed. Na vile vile tayari yeye kishampa appointed, kishamappoint kusimamia masuala mengine mengineyo hapa. Kwa hivyo ili swala halina tatizo, tuko vizuri tu, na tayari vile vile tushawasilisha wakili tayari kishawasilisha barua yake ya kuwa tumemappoint, ambapo vile vile imeandamana na notice ya kumwithdraw yule agent wetu, yani yule mwanasheria wa mwanzo yule, kwa maana tayari kama hii hapa unayoiona notice of appointment, na tayari tushaipeleka mpaka kotini, kwa maana hapo kwa sub register Dar es Salaam, kama unavyoiona hii, kwa maana na wenzetu tayari tushawaserve wale wa Dar es Salaam, kwa maana na vile vile notice ya change of address vile vile tayari tumeshawasilisha hii hapa ambayo ni hii hapa, kwa maana na hii hapa imekuwa stamped, kwa maana stamp hii hapa ya mahakama na hii hapa ya mrajis, sawa, sub register na kadhalika na kila kitu. Kwa hivyo sasa hivi hatuna wasiwasi. Kwa hivyo shauri la wakili mpaka sasa hivi napenda kuelezea jamii bwana wa Zanzibar na kwa Zanzibari bwana kwamba jambo hili halina wasiwasi mpaka sasa hivi. Tunachohitajika ni michango yao. Hata kama mtu ana shilingi 100 kwetu sisi ni fahari kubwa. Hata kama mtu ana shilingi 1000, mwenye 10,000, mwenye 100,000, mwenye milioni 1, hatutofurahi mtu mmoja kutoa dola 100,000. Furaha yetu ni ile kila Mzanzibari kuchangia hata 500 hata 200, kwa sababu ile itakuwa tayari hamasa kubwa kwa nchi yetu Unguja na Pemba.